Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa markazi ya Ikhlas, kituo cha mayatima, na tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kuleta amana shilingi 300,000, 300,000 ambazo zimetoka kwa mfadhili ambaye hataki kutajwa jina lake, na 300,000 hizi amezituma baada ya sisi kuirusha ile video na tukaonesha changamoto ya markaz kama hii, na changamoto yenyewe ilikuwa ni madrasa imechomeka, na mafundi wakasema kwamba ili waweze kuliregesha jengo kama hili kama lilivyokuwa, na pia waweze kupanua zile rumu za watoto kulala, basi ni kupatikana shilingi 900,000. Na alhamdulillah juzi tuliwarushia ile video na tukaonesha kwamba alhamdulillah tumefikisha shilingi 700,000, tukawa tumebakisha shilingi 200,000 au kwa lugha nyingine shilingi 190,000. Na alhamdulillah leo tumeweza kuja na hiyo shilingi 300,000. Kwa hivyo tuamaanisha kwamba tukisema hivyo tayari shilingi 900,000 tutakuwa tushazikamilisha leo, na shilingi 100,000 itakuwa imezidi. Na hatusemi kwa imezidi kwa sababu tulitangulia kuambia kwamba baada ya kulikamilisha hili jengo kuna vitu vingi vingine ambavyo vimebakia, mfano wa vitanda, mfano wa magodoro, mfano wa washing machine ambao wao walituomba tuwanunulie ili iweze kuwasaidia katika kufua. Kwa hivyo shilingi 100,000 iliyobakia wataingiza katika bajeti ya vitanda, ama ikiwa ni washing machine, ama ikiwa au kama ni freezer. Kwa hivyo msimamizi wa markazi hii ambaye ni dada yetu huyu, yeye atajua aingize katika upande gani, lakini bado kuna vitu vingi ambao kwamba vitakuwa vahitajika. Kwa hivyo kwa yote ambaye ataendelea kuchangia tutafurahi zaidi. Kesho tuje tuione markaz imekamilika na vitanda vimekamilika, magodoro yamekamilika, kapeti za kuswalia, washing machine, freezer na kila kitu. Tutafurahi zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kama mulivyoambiwa na Abu Shuraim, hivyo ndivyo ilivyo. Nimeshukuru na mimi nasema asante kwa yote ambayo mumenifanyia, muliosimama na mimi. Mwenyezi Mungu awabariki, awafanyie kila la kheri. Kwa hiyo sasa kitakachokuwa kimebaki itakuwa tena ni kutandika na vitanda hatujapata, lakini inshallah tukimaliza jengo tutawaita, tutakuja tena na Abu Shuraim hapa hapa tuonyeshe vile kulivyo, na inshallah mtaona kilichokamilika na kilichopungua. Shukran jazila.
Na kwa wale ambao huwa wana wasiwasi wakisikia jengo la mayatima basi waone labda ni biashara hiyo, ni labda watoto wameokotwa tu barabarani wakaletwa kwenye jengo kama hilo. Tunasema hapa ni tofauti. Tumefuatilia na tumeona kuwa kama tulivyoonesha katika video zilizotangulia kwamba hapa kuna mayatima 30 uki plus na wanafunzi wengine hapo kwamba hawajiwezi wanasoma hapa, wanafika watoto 70 mpaka 80. Mpaka 80. Kwa hivyo hapa mayatima 30 wapo, na wako baadhi yao na miaka mingi, wako wale ambao kwamba wameletwa hapa wakiwa na miaka miwili, miaka mitatu.
Miaka miwili.
Tulijaribu kuwahoji siku hili na tukarusha baadhi ya sauti za mayatima wenyewe wakajieleza. Kwa hivyo hii ni markaz ya mayatima tumehakikisha, na kwa wale ambao wanaojitengenezea markaz za bandia tuwaambia si haki mfanye hivyo, kwa sababu mtakuja kuwaharibia wale ambao kwamba ni wa kweli. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa mtaniruhusu pia nitaka kurudi motivation class huko Mandri inshallah. Basi sawa inshallah. Sawa. Shukran. Tutaonana inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.